Kwa mshtuko nikamuuliza yule mganga, unasemaje? Yule mganga akaniambia ndiyo maana nilisema haya mambo yana fitna ndani yake. Nikamuuliza yule mganga, inawezekanaje mtu akamuiba mtoto wake halafu akamrudisha akiwa na jinsia nyingine? Baba mkwe wangu akanishika bega akaniambia, nilikwambia hili jambo unatakiwa uwe na subira kubwa sana unapoliendea. Tulia, kuwa na subira. Hili jambo limekaa kushangaza shangaza, hata mimi silielewi na wala sielewi ni kwa nini Rebeka afanye haya. Yule mzee mganga akaniambia, ndio maana niliuliza kwa baba mkwe wako anipe ridhaa, sababu najua ni fitina kubwa kiasi gani imelizunguka hili jambo. Nikamuuliza yule mganga, kwa nini mke wangu amefanya hiki alichokifanya? Yule mzee mganga akaniambia, tayari mmeshamjua aliyefanya. Swala la kwa nini amefanya, nadhani mkienda kuzungumza naye vizuri atawaeleza. Hakuna jambo ambalo linafanywa bila sababu. Ni lazima kuna sababu zilizomfanya afanye alichofanya. Mimi nikawa nipo kimya. Kwa jinsi ninavyomjua mke wangu, nikawa simuoni kwenye kutenda kile ambacho mganga anasema atakuwa ametenda. Nikawa najiuliza, mke wangu anawezaje kumchukua mtoto wake wa kwanza amfanyie vitu kama hivi? Kwanza alimchukuaje? Yaani alimpeleka wapi? Lile swala likawa linanichanganya kichwani. Nikajiuliza, au huyu mganga ameamua kumtetea rafiki yake, ameficha ukweli na kuongopa kuwa ni mke wangu ndiye aliyemchukua mtoto na kumrudisha akiwa na jinsia ya kike. Nikawa nipo kimya na tafakari bila kupata majibu. Baba mkwe wangu akanisogelea akaniambia, baba, nadhani umesikia. Nikamwambia baba mkwe wangu, nimesikia lakini nashindwa kuelewa. Baba mkwe wangu akaniambia, kwenye swala la kuelewa, hata mimi kwa kweli mpaka sasa sijaelewa, kwa sababu sioni sababu ambayo ilimfanya Rebeka afanye hivyo. Haingii akilini mtu amchukue mtoto wake mwenyewe katika mazingira kama yale, halafu awe analia kwa uchungu kiasi kile. Baba mkwe wangu akakaa kimya, akashindwa kuendelea kuongea. Yule mzee mganga akaniambia, nendeni tena, haswa wewe, nenda kazungumze na mkeo, kazungumze naye vizuri tu, atakueleza. Nikamuuliza yule mganga, una uhakika hiki ulichotueleza ndio ukweli? Yule mzee akaniambia, kwa jinsi ninavyoheshimiana na baba mkwe wako, hata siku moja siwezi kuifitinisha familia yake kwa uongo, siwezi. Na hata hii taarifa nilikuwa sitaki kuisema kwa sababu nilikuwa nahofia kuingiza fitna kwenye familia yake. Nilichowaeleza ndio ukweli. Nikamwambia yule mzee, sasa mbona mke wangu alikuwa anajua kabisa kuwa tunakuja huku kwa mganga kulifuatilia hili swala na kujua ni nani aliyemchukua mtoto, lakini hakuwa na hofu yoyote ile. Yule mzee mganga akasema, Niliwaeleza tangu mwanzo kuwa hawezi kuwa na hofu, sababu anajua kuna fursa ya huyu mtoto kukosa mambo ya kimila ambayo yeye aliitumia kama udhaifu, akijua mganga yoyote yule atakapoangalia kuhusu huyu mtoto hataona taarifa zake moja kwa moja, kama nilivyoeleza mwanzo mlipokuja kufuatilia swala la kupotea kwa mtoto. Sasa mama yake alitumia udhaifu huo kuweza kufanya mambo yake, akijua ni ngumu kwa mganga kuona. Baada ya yule mzee kueleza vile, mimi nikabaki kimya. Baba mkwe wangu akaniambia inabidi turudi kwa mkeo tukamueleze ukweli tulioambiwa huku, na tumuulize ni kwa nini amefanya alichofanya, lakini tumshurutishe amrudishe mtoto kwenye jinsia yake halisi. Mimi nikawa nipo kimya, nilikuwa kama nimeishiwa na nguvu. Kwa kweli sikuwa naamini nilichokuwa nakisikia mara kwa mara kuwa mke wangu ndiye anayehusika na yale mambo. Basi kinyonge nikamwambia baba mkwe wangu sawa. Baba mkwe wangu akamuaga yule mzee mganga, kisha tukatoka tukaingia kwenye gari, tukaanza safari ya kurudi nyumbani kwa kina mke wangu. Tukiwa njiani, akili yangu ilikuwa inajiuliza maswali yale yale kuhusu mke wangu. Ni kwa nini amchukue mtoto wake mwenyewe kisha aanze kulia kwa uchungu namna ile kuwa hamuoni mtoto? Lakini ni kwa nini amrudishe mtoto akiwa na jinsia ya kike? Baba mkwe wangu naye alikuwa kimya, anatafakari kivyake. Mule kwenye gari kukawa kimya kabisa. Tukaenda umbali wa kama dakika 10. Baba mkwe wangu akaniambia, tunatakiwa tukamuulize mkeo ni kwa nini amefanya haya matukio mawili aliyoyafanya, na kuomba uwe na subira na utulize mihemko ili iweze kutusaidia kujua ukweli, kwa sababu kwa vyovyote vile mkeo anajua wazi kuwa huku kwa mganga hatuwezi kujua ukweli. Nikamwambia baba mkwe wangu sawa, lakini ili hii kazi iwe rahisi, jambo la kwanza kabisa tunalotakiwa kufanya ni kumweleza wazi mke wangu kuwa mganga amefanya uganga wake na kujua kuwa yeye ndiye aliyechukua mtoto na yeye ndiye aliyemrudisha mtoto akiwa na jinsia ya kike. Tukimweleza haya, itakuwa ni rahisi kwake kutueleza ukweli, sababu atajua tumeelezwa kila kitu na mganga. Baba mkwe wangu akasema sawa, ni lazima tufanye hivyo. Baba mkwe wangu aliposema vile, akakaa kimya, na mimi nikawa nipo kimya naendesha gari. Ghafla simu yangu ikawa inaita. Kuiangalia alikuwa ni mama yangu ndio anapiga. Nikajiambia kwa jinsi mambo yalivyo, hakuna haja ya kupokea ile simu ya mama kwa muda ule. Nikaiweka simu silent, nikairudisha mfukoni. Nilijua wazi kuwa mama yangu alikuwa ananipigia simu kutaka kujua juu ya kile nilichoanza kumweleza kabla ya kuacha, baada ya yule mganga kufungua mlango wake. Nikajiambia akijua kuwa mke wangu naye ni changamoto, kwenye haya yanayotokea kwa mtoto nitazidi kumchanganya. Nikajiambia acha niende kwanza nyumbani kwa kina mke wangu, tukaongee na mke wangu, tujue ni kwa nini amefanya alichofanya, halafu tukijua ndio angalau unaweza kumhusisha mama yangu kwenye hili. Baba mkwe wangu akaniuliza ni nani huyo anakupigia usiku huu halafu hupokei? Nikamwambia ni rafiki zangu wa kazini, huwa sipendi kupokea nikiwa naendesha gari. Baba mkwe wangu akaniambia vizuri sana. Basi tukaendelea na safari mpaka tukafika nyumbani kwa kina mke wangu. Wakati tunafika ilikuwa ni majira ya saa 5:30 usiku. Tukaingia ndani. Tulipoingia, mke wangu na mama yake walikuwa wapo sebuleni. Mke wangu alikuwa amembeba mtoto. Moyoni nikajiuliza, kweli mke wangu anaweza kuwa amefanya tuliyoambiwa ameyafanya? Mama mkwe na mke wangu wote kwa shauku wakauliza imekuwaje huko? Baba mkwe wangu akawa yupo kimya, ananiangalia mimi na mimi namwangalia yeye. Mama mkwe wangu akauliza lile swali, vipi, mmeambiwaje huko? Mimi nikasema tulichoambiwa huko sio kizuri, na kiukweli kimetuacha midomo wazi, sio rahisi kuamini, lakini mganga ndio ametueleza na kutuhakikishia kuwa huo ndio ukweli. Mke wangu akauliza kwa shauku, amewaambiaje? Nikamwambia mganga ametueleza kuwa wewe Rebeka ndiye uliyefanya yote mawili, kumchukua mtoto kumpeleka unapopajua na kumrudisha mtoto akiwa na jinsia hiyo aliyonayo. Mama mkwe wangu akainuka kutoka kwenye kiti alipokuwa amekaa, akaweka mikono yake yote miwili kichwani kwa mshangao. Mke wangu akacheka, kisha akauliza kwa dharau, umesemaje? Nikamwambia mganga amesema hiki ulichokisikia. Mke wangu akasema, Baraka, na wewe kwa akili zako kabisa unaona hilo ni jambo linalowezekana? Mimi nikawa nipo kimya. Baba mkwe wangu akasema hicho ndicho alichotueleza mganga. Kwa jinsi mke wangu alivyoreact na alivyokuwa anauliza kwa kujiamini, nikaanza kupata hisia kuwa kuna uwezekano yule mganga ametuongopea kwa maslahi ya baba mkwe wangu ambaye ni rafiki yake kipenzi. Mke wangu akainuka kutoka pale kwenye kochi huku akilia, akasema, hivi kweli mimi nawezaje kumchukua mwanangu wakati mimi na yeye wote tulikuwa tumelala chumbani? Kwanza namchukua mtoto wangu wa kumzaa, nampeleka wapi? Mbona vitu vingine vinahitaji akili ya kawaida tu. Mama mkwe wangu akasema kumuuliza mumewe, hivi baba Rebeka, mna uhakika huyo mganga ni mganga kweli? Baba mkwe wangu akasema, kwa umri wangu nilionao siwezi kwenda kwa mganga, hasa kwenye hishu kubwa kama hii, halafu nisiwe na uhakika kuwa ni mganga kweli. Siwezi hilo jambo, siwezi hata siku moja. Yule ni mganga, na hicho alichotueleza amesisitiza kuwa ndio ukweli. Mke wangu akaanza kulia, akawa analia huku anasema, Nimejuta kuja kujifungulia huku nyumbani. Yaani misukosuko yote hii niliyoipitia bado linakuja na hili. Sasa mimi mtoto wangu nambadilishaje jinsia? Namchukua nimpeleke wapi? Nawezaje kufanya hivyo? Nawezaje? Mke wangu akawa analia kwa uchungu. Mimi na baba mkwe wangu tukawa tunatazamana tu. Kwa jinsi mke wangu alivyokuwa analia, moyoni nikajiambia, mke wangu hawezi kufanya haya mambo. Hawezi. Baba mkwe wangu na mama mkwe wangu, mmoja wao ndio atakuwa anahusika na hili jambo. Haingie akilini mke wangu afanye haya kwa mwanae. Mke wangu akawa analia kwa uchungu. Baba yake akapiga hatua, akamsogelea, akamshika, akamwambia, Rebeka mwanangu, hiki tulichokueleza hatujatunga. Ni taarifa ambayo tumeelezwa na mganga na ametuhakikishia kuwa wewe ndiye uliyehusika. Mke wangu akapangusa mkono wa baba yake uliokuwa umemshika kuutoa, huku analia. Akasema, kama mnaamini mlichoelezwa huko kuliko ninachoeleza mimi, mnanishangaza sana. Mimi nikawa nipo kimya, huku moyoni nikijiambia, mke wangu hawezi kufanya wanachomwambia, hawezi. Nikamwambia baba mkwe wangu, samahani baba, hebu tuzungumze kidogo. Baba mkwe wangu akapiga hatua, akafungua mlango na kutoka nje, na mimi nikapiga hatua nikamfuata. Kufika kule nje nikamwambia baba, mbona ni kama Rebeka hajafanya chochote? Baba mkwe wangu akaniambia machozi yake na huzuni iliyo usoni mwake inajieleza kuwa hajafanya kitu, lakini yule mganga pia hawezi kuniongopea mimi. Nikamuuliza baba mkwe wangu, kwa hiyo tufanye nini? Baba mkwe wangu akawa yupo kimya, ameangalia chini kama anayetafakari kitu. Ghafla mama mkwe wangu akatoka nje akatufuata. Alipotoka akatuambia, mna uhakika huyo mganga ni mganga kweli? Mbona kama anataka mumuumize Rebeka sasa na kumfanya azidi kuchanganyikiwa? Kweli Rebeka anawezaje kufanya haya mambo kwa mtoto wake? Mimi na baba mkwe wangu wote tukawa tupo kimya. Ghafla simu yangu ikaita. Kuitoa na kuiangalia, alikuwa ni mama yangu ananipigia. Nikaiangalia ile simu, nikajiuliza niipokee. Nikajijibu bado, kwa hali ilivyo, hata nikiipokea sina cha kumwambia mama yangu. Basi nikaiweka simu silent, nikairudisha mfukoni. Baba mkwe wangu akamwambia mkewe, Mama Rebeka, tulichokisema ndicho tulichoambiwa na mganga. Mama mkwe wangu akasema sio rahisi Rebeka kufanya hicho mganga anachosema amekifanya. Tukio lililotokea la kupotea kwa mtoto limekaa kichawi na kishirikina. Rebeka mambo hayo ameyajulia wapi? Baba mkwe wangu akauliza, sasa tunafanya nini? Mama mkwe wangu akasema, labda mbadilishe mganga.
Mimi nikamwambia mama mkwe wangu, dawa sio kubadilisha mganga. Dawa ni kurudi kwa yule mganga, sisi sote wanne, mimi, wewe, baba na Rebeka. Halafu mganga athibitishe alichosema mbele yetu sisi sote. Mama mkwe wangu akasema hilo ni sawa kabisa, au unaonaje baba Rebeka? Kabla baba mkwe wangu hajajibu, simu yangu ikaita kwa mara nyingine. Kuiangalia alikuwa ni mama yangu ndio anapiga. Nikajiambia ngoja niipokee tu. Mama amepiga mara nyingi sana, inawezekana kuna jambo la dharura tofauti na ninavyofikiria. Basi kupokea kuweka simu sikioni, mama yangu akaniambia, umeniambia kuhusu mtoto, ukakata simu, ukasema utanirudia, hujanirudia. Kila nikipiga simu hupokei. Baada ya kuona hupokei, nikapata hofu, nikaamua kuongea na wazee wa ukoo wafuatilie kuhusu mwanao. Nilipowaambia wamefuatilia, wamenieleza jambo la kushangaza sana. Mimi kwa shauku nikamuuliza mama yangu, wamekueleza nini? Mama yangu akaniambia, wamenieleza kuwa huyo mtoto sio wa kwako. Hakuna damu ya Kikola hapo kwa huyo mtoto. Muulize mke wako, baba wa mtoto ni nani, lakini huyo sio mwanao. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.